E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kazi yangu ni kusikia kilio cha watu then nafanya utaratibu wa kumaliza kilio cha watu, au sio? Ya, nimetoka kuletea story kwamba bwana mwanamke ambaye Mange Kimambi bwana aliweza kumtaja huko kwenye app na Miriam Odemba akamleta kwenye Instagram na Mange Kimambi akalalamika kwelikweli kwamba bwana, kwa nini Miriam Odemba ameleta umbea wa app kwenye Instagram? Lakini Miriam akasema jamani, amenishinda dadangu. Anasema wewe nisamee tu, lakini nimeshindwa kuvumilia. Anasema huyo mrembo ambaye umedai anatoka na Diamond Platnumz ni rafiki yangu. By the way, huyo mrembo anaitwa Rahima. Na nimetoka kuletea story kadha wa kadha kuhusiana na huyu mrembo. Tukaona pia watu ambao tayari wameshafika kwenye page yake huyu Rahima na kuanza kumfollow na nini, na watu kuanza kusema kwamba wewe bwana ndo unamfaa sana Diamond Platnumz, wewe bwana ndo unamfaa sana Simba la Masimba. Sasa watu wakasema wanataka wamuone kwa uzuri zaidi huyu Miriam, eti huyu Miriam, huyu mtoto ambaye ni Rahima, wanataka wamuone kwa uzuri zaidi, na mimi nikasema si shida, wacha bwana ni watengenezee hapa video niwasogezee, tuweze kumuona huyu mrembo kwa uzuri zaidi. Tuko kwenye page yake hapa sasa hivi. Mrembo anaitwa Rahima Haruba. By the way hapa kwenye bio ni ameandika tu Haruba Fashion Model. Unaona bwana, so ya hapa naona followers wanazidi kuongezeka kweli kweli. Walikuwa kama 50,000 hivi, lakini sasa hivi ni 52,000. Kwa hiyo unaweza ukaona mtoto anakimbia kweli kweli. Lakini pia jamani, huyu anafanyaga pia na video queen, video vixen. Unaona bwana, so ya mrembo ndo huyu hapo katika kimuonekano fulani hivi black beauty fulani, alafu mrefu kimwili mwili fulani hivi ambacho Diamond Platnumz bwana ndo vitu anapenda hivi. Unaona bwana, kirembo fulani hivi safi kwa wale ambao jamani wanapenda tutoto kama hutu ambato hatuna nyama nyingi, nadhani watakuwa wanaelewa vizuri zaidi. So ya karembo ndo hako hapo katika muonekano fulani hivi amazing, kamewaka kweli kweli. Style fulani hivi za kinyamwezi, modo kama modo lazima pia uwe katika muonekano fulani hivi tofauti tofauti, style tofauti tofauti pia. Unaona bwana. So ya hapa naona anasema kwamba I need Allah in my life, ni Kiislam pia. Unaona bwana. So ya hako hapo kitoto fulani hivi amazing kweli kweli. Hapa bwana naona yakaomba kidogo apige picha kama sijui anachoma hizo ndizi, sijui anauza. Unaona ndio hivyo, katoto fulani hivi ambako kiukweli safi. Unaona bwana. Ya kitoto ndo hicho hapo katika muonekano fulani hivi amazing safi. Unajua ni black beauty fulani hivi kizuri kweli kweli. Ki black beauty fulani hivi kizuri kweli kweli. Unaona bwana, hicho hapo. Unaweza kuona hapo kalivyo kazuri. Ya, kwa hiyo hicho hapo. Kisikia watu wasiokuwa na matumbo ndo hawa sasa. Unaweza kujiuliza hivi ukweli anakulaga hata kweli jamani? Unaona bwana, hicho hapo kitoto fulani hivi, kitoto fulani hivi safi sana, kitoto fulani hivi amazing sana. So ya hicho hapo katika muonekano huu hapo, muonekano fulani hivi wa kinyamwezi. Yeah, of course. Unaona bwana, hicho hapo. Unaona eh? Ya kitoto fulani hivi. Sasa sema kitu ambacho mimi nimekielewa hiki kitoto ni black, rangi yake, ki black fulani hivi safi, kimwili chake, pigo zake, unajua zile pigo zake za kinyamwezi sana. Unaona bwana, pigo zake za kinyamwezi sana. So yeah, kitoto fulani hivi amazing sana. Hicho hapo. Naona bwana, kitoto fulani hivi cha kinyamwezi sana, cha kinyamwezi sana. So ya hicho hapo Hapa jamani, nadhani hapa sio kule, sio kule ambako Diamond Platnumz aliingia kama mfalme falme. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Naona bwana. So ya hicho hapo. Hebu acha tusome hapa comment nione. Yeah, of course hata yeye mwenyewe ametag WCB Wasafi, Wasafi TV. Yakaja akasema Nasibu anakukubali sana, naona kazi nyingi zake unafanya, hongera sana. Rahima akaja akamwambia shukrani sana. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba jisimamie upepo usiwe, kwamba jisimamie upepo usiwe wimbi kwako. Akaja akasema kwamba haijajulikana uhalisia wa tabia yako zaidi ya uwakilishi unaotokana na sura yako nyororo. Jua tu kwamba network bado ina search na huenda ukawa pekee miongoni mwa waliotegemewa na wanaotegemewa, usiwe mbali kwake. Okay. Hapo watu walianza kutabiri vitu mbalimbali. So yeah, huyu hapo mrembo fulani. So manake kazi nyingi sana za Diamond Platnumz huyu mrembo bwana waga anafanya. Hicho hapo. Kitoto fulani hivi ambacho bwana ni kizuri kweli kweli, kitoto fulani fulani hivi ambacho ni kizuri, kizuri kweli kweli. Hicho hapo. Bwana bwana, hicho hapo. Kitoto fulani hivi. Kitoto fulani hivi amazing kweli. So yeah, huyu bwana ndo asivi kamshika Diamond Platnumz huyu hapo. Kitoto fulani hivi. Kitoto fulani hivi. So yeah, jamani ndo hivyo. Nitaka tu nikusogezee hapo. Nitaka nikusogezee hapo picha zake mbalimbali. Nadhani umemuona. Yeah, nadhani umemuona picha, sema sio nyingi sana kivile. Unaweza ukaona hapo. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.